Naam, karibu tena mtazamaji, hii leo ikiwa tarehe pengine tukizungumzia swala nzima la IEBC kuangalia pengine iwapo wako tayari kutekeleza uchaguzi huu ambao una uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanywa tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu. Na katika kaunti ya Nakuru leo tutakuwa tukizungumza na wakazi watuambie pengine sauti yao ni ipi kuhusiana na swala hili nzima, iwapo wana imani na tume huru ya IEBC kwa kutekeleza uchaguzi huu ujao tarehe 9. Lakini moja kwa moja acha nizungumze na wenyeji wa Nakuru, pengine tu ukianza kwa kujitaja majina, tuambie wewe kama mwenyeji, wewe kama Mkenya, unafikiria IEBC una imani kwamba wataweza kutekeleza uchaguzi ulio huru na uchaguzi ule, niseme tu kwamba wako tayari kutekeleza uchaguzi mkuu ifikapo tarehe 9 mwezi wa 8?
Kwa majina naitwa Francis Mwangi, na niseme ya kwamba hii yeti ya IEBC saa hizi inatutia wasiwasi. Wanafaa kuwa na ile malengo ya kuimarisha ama kutuambia kama wako tayari kufanya, lakini sisi vile tulivyo saa hizi hatuna imani na IEBC vile na imejitayarisha saa hizi.
Sababu zipi wewe kama Francis zinazo kufanya kwamba pengine hauna imani na tume huru ya IEBC?
Najua unaona Chebukati anasema hivi, kamati yake watu wengine wanasema hivi, mara hakuna kuna kesi kotini, kuna mambo haya na yale. Sasa kulingana vile sasa tunaona wanaongeaongea ni kama hako tayari kwa hii uchaguzi.
Kwako pengine kama mkazi wa Nakuru, unafikiria tume huru ya IEBC iko tayari kutekeleza uchaguzi huu na imani nayo?
Majina naitwa Julius Mutahi, niko na imani na tume ya IEBC Chebukati, na niko na imani kwa sababu yeye mwenyewe tunaona kazi yake vile iko, na wakati wote kazi inaingiliwa inaletaga shida. Kwa hivyo tumuachie, na kwa sababu hata serikali iko na imani naye na tunaona ya kwamba anaendelea vizuri, tumpatie nafasi amalize kazi yake tarehe 9. Kutoka hapo Mungu aingilie kati.
Sauti yako kaa kijana, pengine mkazi wa hapa Nakuru, una imani na tume huru ya IEBC kwa kutekeleza uchaguzi ifikapo mwezi wa 8 tarehe 9?
Kwa majina naitwa Muraya ama Captain. Mi naona Chebukati ako sawa, isipokuwa tu ni maneno propaganda, sijui ati kampuni, sijui kampuni. Sasa ukweli mtupu, mtu ako Kenya, kampuni iko huko mbali hivyo, anaweza aje kuwa na imani nayo na ati na hiyo deal na hiyo ni uongo. Chebukati ako sawa, huyu jamaa amejipanga, hiyo miaka yote amejipanga. Mi nampigia salute.
Tupate sauti ya mwisho ya mwanadada, njoo useme hapa hivi, pengine tukiakilisha sauti ya kina dada katika kaunti ya Nakuru. Wewe kama mkazi wa Nakuru, una imani na tume huru ya IEBC kwa kutekeleza uchaguzi huu mkuu mwaka huu tarehe 9 mwezi wa 8?
Yeah, I think they are ready. The IEBC is ready. The only thing we have to do, or the government has to do, they should leave Chebukati to do his own work, because that's what he's assigned to do. And another question should lie, are the citizens ready to vote? Because we can't go voting, yet the food are high in prices, the prices of the foodstuffs are high. We can't vote, yet in the evening we'll be sleeping hungry. That's the question they should be asking themselves. The IEBC is ready. Are the citizens ready? Because personally, I'm not ready. I can't vote, and yet the foodstuffs are, the prices of the foods are high. That can't happen.
Pengine ni swali la mwisho kwako, weka kijana, weka kwa umri wako, unafikiria kwa kutopiga kura itapunguza bei ya bidhaa au utakuwa unaongeza? Kwa sababu nafasi ni sasa kuamua ni nani atakuja kufanyia hili ambalo nataka, kwa sababu ukisalia kwa nyumba useme kwamba hutapiga kura kwa sababu ya ABCD, pengine chakula kiko, magharama ya maisha imekuwa juu, unafikiria itakuwa jawabu au bado utakuwa unajilenga msumari katika mguu?
Personally, to me, I think I'll be okay. To me, by myself. Hata kama haitarudi chini, ama kama itakuwa bado high, haina haja ni vote, bado nitateseka. So, hakuna mwenye nitakuwa nimechagua. Yeah.
Haya basi, mpenzi mtazamaji, unaposikia hao tu ni wakazi wa Nakuru akitupa sababu zao, pengine tu nia yao au msimamo wao kuhusiana na swala hili nzima la iwapo IEBC ipo tayari kutekeleza uchaguzi ifikapo tarehe 9 mwezi wa 8. Lakini tukielekea tukitoka Nakuru, basi tutakuwa kuelekea moja kwa moja hadi katika kaunti ya Nandi ambapo tutakuwa tukisikiza pengine wakazi wa Nandi na vile vile katika kaunti ya Siaya pia tupate maoni katika kaunti hizo mbili, pengine wakazi wa hizo kaunti mbili wana sauti zipi kuhusiana na swala hili nzima la utayari wa IEBC kutekeleza uchaguzi ifikapo tarehe 9 mwezi wa 8. Basi tuelekee Nandi.
Basi chini ya siku 25 taifa hili litakuwa linaelekea uchaguzi kupitia kwa tume ya IEBC. Lakini swali ni je, IEBC iko tayari kuandaa uchaguzi huo wa tarehe 9 Agosti mwaka huu?
Kile ambacho nimefurahia sana ni vile Chebukati alisema IEBC is an independent body. Hawawezi fanya kazi kwa kushurutishwa ama kupewa instructions kutoka kwa mtu yeyote. Sasa ningependa kusema IEBC, fanyeni kazi yenu vile mnavyo hitajika kufanya, kwa sababu amani ama maisha ya Wakenya iko kwa mikono yenu saa hizi. Tunajua vizuri kuwa elections ndio kitu ambacho ina determine mambo vile itaenda hapo kesho. So if we have, kama tutakuwa na elections ambayo haitafanyika vizuri, tutaweza rudi kama ile maneno ya 2007, na sisi hatutaki tufike hapo. So mimi nasema IEBC, tuko na imani na nyinyi na najua you will deliver free and fair election.
Nataka kuambia IEBC msifanye makosa kwa sababu patieni mtu haki yake, kwa sababu tunaamini IEBC. Kwanza Chebukati, tunajua Chebukati anafanya kazi mzuri. Kwanza sisi kama Nandi hapa tunataka haki ya ukweli. Kama ni kupata MCA tupate MCA ya kusema ni ukweli alichukua. Kama ni gavana tupate ukweli.
100%. 100% IEBC wako tayari, lakini ile mambo ya kotini, hii mambo ya kotini sio IEBC, ni hao watu ya kotini, hao watu ya judiciary. Lakini IEBC nikiongea sasa wako tayari, kuanzia MCA mpaka president wako tayari. Sijaona watu wakilalamika. Kama sisi wapiga kura hatujalalamika, nani tena atalalamika?
Kama ulivyosikia ni kwamba nimekuwa nikizungumza na wenyeji hapa kaunti ya Nandi, wamesema kwamba wako na imani kuwa IEBC iko tayari kuandaa uchaguzi wa tarehe 9 Agosti mwaka huu na kwamba wanatazamia kuangalia uchaguzi ulio huru na wa haki, kwani uchaguzi mchujo uliofanyika pengine haikuweza kufanyika kwa njia iliyo sawa. Kutoka hapa kaunti ya Nandi sina la ziada. Jina langu ni Daniel Korir.
IEBC iko tayari kabisa kuongoza uchaguzi mwezi wa 8 tarehe 9, na sisi kama wananchi tuko tayari pia kabisa kupiga kura, tupeleke watu nyumbani, turudishe wengine kwa ofisi.
Sidhani IEBC iko tayari kwa sababu saa zingine hawajatoa list ya wapiga kura. Ukienda kwa afisi wanakuambia list hawajatoa, na watu wengine tulikuwa tumebadilisha vituo. Alafu sasa watu wengine hawajahamasishwa. Unajua watu wengine hawajasoma mzuri, sasa mpaka wahamasishe, wafanye public participation, watu wahamasishe vile watakuwa wakipiga kura.
Neno ingine ya preparation, pengine wana wakati wa kutengeneza, hasa kutrain officers ambao watasaidia hiyo kazi na recruitment yake. Naona kama hiyo wamefanya vizuri, na mi naona kama tutawapatia wakati tu ili wajitengeneze, watengeneze maneno yao vizuri, kwa sababu bado tuko na wakati almost 30 days, si mbaya, wanaweza kutengeneza maneno yao vizuri.
Mimi nataka kusema IEBC watuambie ukweli kuhusu hii uchaguzi ya tarehe 9. Juu kulingana na vile nimeangalia vile wanaongea ni kama hawako tayari. Digital registers hiyo tumejua iko tayari, lakini manual registers yenye inafaa ikuwe ina counter check hizo digital registers inafaa ikuwe tayari. Juu kama wanatuambia lazima watatumia tu digital peke yake, hiyo inamaanisha iko hitilafu mahali.
Na mnakujia moja kwa moja kutoka hapa mjini Siaya, tayari na wenyeji kuchangia mada ya leo. Ikiwa imesalia siku 25 tu kabla ya uchaguzi mkuu, tunaangazia utayari wa tume huru ya uchaguzi IEBC, na hii ni baadhi ya maoni ya wakazi hapa.
Kwa jinsi ambavyo mambo yanaendelea, mimi sioni kama IEBC ipo tayari, au kama pia wapo tayari, inafaa watueleze kinagaubaga ya kwamba ni mipango ipi au mikakati ipi ambayo imewekwa. Tumebaki na siku 30, lakini bado kuna uvumi ya kwamba oh, hakuna makaratasi fulani, mara oh, system fulani itatumika. Kwa hivyo sisi tungependa ya kwamba IEBC eleze Wakenya, itupatie kinagaubaga ya kwamba wako na mikakati ipi, wameweka mienendo ipi ambayo itafanya uchaguzi uwe wa uwazi, uchaguzi uwe usiwe na makosa yoyote.
Wanapaswa kuwa tayari kabisa, kwa sababu pia sisi kama wananchi tumechoka na kukua specimen ya vita ya post election.
Maoni yangu ni kuwa mi naona IEBC iko tayari kabisa kuendeleza uchaguzi, kwa maana shughuli huku mashinani, shughuli wanaofanya kuajiri vijana kufanya kazi wakati wa uchaguzi unaendelea vizuri sana.
Wapo tayari kutekeleza uchaguzi juu wao wenyewe ndio wanajua, washasema wapo tayari, na sisi tunawaamini. Sisi tunawaamini huenda watatekeleza, lakini chenye tunaweza tukawaambia, hata na wao wana familia, huenda kuna wengine wanataka vichochoro, wakapewa kitu kidogo, watafikiria nao hiyo kitu kidogo venye wanaona saa hii Kenya ipo, wakiongeza kufanya tu hivyo hivyo, Kenya itakuwa wapi? Kenya ipo mikononi mwa watu wa IEBC. Wao ndio wanaona, wao ndio wanatupea viongozi. Sasa wakikula kiapo wafanye venye wamekula kiapo.
Wakazi wametoa maoni yao, sina la kuongeza. Mimi ni Mlindi Kerry na kurejesha studioni.
Naam, so dakta mtazamaji, ndio maoni ya baadhi ya Wakenya wakizungumzia kuhusiana na matayarisho ya IEBC. Kama tuliweza kumsikia jamaa mmoja kutoka Bungoma akielezea kuhusiana na kifaa cha kielektroniki na daftari la manual registrar, pia yeye kidogo kuliweza kumchanganya. Hebu tupate kusikiza kauli ya Chebukati kabla turudi studio.
Kando na ile ambayo Bwana Chebukati anasema kwamba mwaka 2017 kama sijakosea kulikuwa na ile ruling ya Court of Appeal kwamba mtafata hii sheria, lakini sheria yenyewe inasema kwamba lazima kuwe na ile complementary system ambayo ni manual, lakini nyinyi tunaona mnajitoa pale mkisema kwamba mnataka kuondoa kudojiwa kwa namba, lakini tunajua pia upande wa elektroniki inaweza kuwa prone to manipulation. Unaweza kujitetea vipi pengine?
Kwanza nataka kusema kuwa sisi hatukatazi watu kutuelezea kuhusu hisia zao. Kama kuna watu wako na tashwishi kuhusu zile kits ambayo tutatumia ama mfumo ule tutatumia, ni mzuri akituelezea ndo tupate kuweza kuwaeleza utaratibu wake, waelewe kwa nini tunasema tufanye hivi na sivyo vile wanavyotaka. Kwa hivyo hatuna ubaya na wale ambao wanasema ya kuwa tunafikiria kuwa pengine kuwe na hii sajili ya manual. Na sisi hatujakataa kuwa kusiwe na sajili ya manual, lakini tunasema ya kuwa hiyo itakuwa ni kitu cha mwisho ambacho tutumie baada ya kuwa kama kutakuwa na failure technology, kama technology itakuwa haiwezi kufanya kazi. Na sheria ilisema kama vile chama alisema kuwa tukizungumzia kuhusu complementary mechanism ni kwa sababu ukienda pale ukitaka ku identify lazima utumie vidole vyako. Vidole vyako vinaweza kuwa si vizuri kwa sababu ya zile kazi unazofanya. Kwa hivyo kama itakuwa si vizuri, kuna njia nyingine mkabala ambao unaweza kutumia. Tutatumia kitambulisho chako, tutatumia namba zako, tutakuangalia na ile information yako tutaweza kuiona pale kwenye. Tukiiona basi tutakuruhusu upige kura, lakini kama itaharibika kabisa ule mtambo, basi sisi tutaenda mwanzo, tuko na backups kits ambao tunaweza kuzitumia pia, lakini pia kama tutaishiwa kabisa tutatumia hiyo sajili.
Ay, ndio wanaita last resort.
Last resort. Maanake mara ya saba hiyo. KIEMS ni mara sita, iwe sasa kila kitu kishafeli ndio daftari lije. Kubwa hayo.
I think kitu muhimu inafaa tuelewe ni kwamba sheria imedhabiti umuhimu wa teknolojia.
Naam.
Na teknolojia ni pale katika registration, pale katika identification ama verification na transmission. Transmission ndio maana nullification ilifanywa katika 2017. 2017 haikuwa mambo ya rigging. Ilikuwa kwamba IEBC haikutekeleza Maelekezo ya katiba ambayo inasema transmission lazima ifanywe pale kwa polling station na PO ama presiding officer, haiwezi fanywa nje ya polling station. Na kulikuwa na polling station ambazo hazikuwa na ile network coverage. Lakini cha muhimu kusema ni kwamba
Lakini kaka samahani, hapa lazima ueleze raia kwamba lazima electronic transmit results na manually transmit results.
hapana, transmission of results kisheria ni, I mean, transmission of election results kisheria ni via electronic means only kwa polling stations.
Electronic means kwamba itachukuliwa ile picha ya hard copy.
Ndio hiyo.
Hiyo hard copy ni manual.
So of course, hard copy ni manual.
Hiyo hard copy, yeah, hiyo hard copy ndio itapelekwa.
So
Lakini samahani dakika moja, hii ambayo imesalia lazima ifuate iende kwenye Chebukati. Na ndio maana hiyo sheria inasema kwamba iwapo haya matokeo mawili yatakinzana, yaliyokuja kile elektroniki na haya yaliyokuja nyuma, basi haya ambayo ni ya daftari ndiyo yatakuwa msema kweli. Hivyo ndivyo sheria inasema. Samahani kwa kukatiza.
wacha niseme kisheria kwa sababu ni vizuri kujua simulation ya polling station. Ukiingia kwa polling station, mwenye unapata kwanza ni clerk, clerk A, the first clerk. Huyo first clerk ndio ambayo yuko na KIEMS kit. Na atakujaribu na KIEMS kit 1 mara tatu. Kidole kisipochukua na hai, it doesn't need any network coverage. Kidole kisipochukua kwa hiyo KIEMS kit tu moja, ataenda manual process ambayo inaitwa alphanumeric. Achukue ID yako, aone jina ni Rashid, type Rashid, jina lako likuje. Umeelewa? Hayo mambo manne ya kifeli, atachukua KIEMS kit ya pili, achukue ya tatu. Hizo za tatu zikifeli, sasa tenda utatoka clerk 1 uende clerk 2. Clerk 2 ndio yuko na manual register. Ukiangalia ile kesi ambayo iko kotini ilikuwa mambo ya functions za clerk 2, na hiyo ndio manual register. Lakini ningesema so ukimaliza hapo na hiyo mambo, the second process ambayo electronic inafanya ambayo hiyo ni identification, registration, wewe ulisajili kuwa mwanakura. Hii hapa ni ile tunaitanga kwamba identification. Unaingia kwa polling station, tunajua wewe hii ni polling station yako na jina lako ni Lulu. Jambo la mwisho ambalo sheria ina specify ni kwamba results zinaandikwa kwa ile tunaita presidential form 34A. Kwa 34A inakuwa copied. Kuna ile tunaita, kuna ile system ambayo inatumiwa ya barcoding. Hiyo inakuwa copied katika KIEMS kit, umeelewa? Na hiyo copy inaingia katika KIEMS kit. Alafu kuna sajili ambazo agents wanapatiwa ambazo ni form 34A. Hii KIEMS kit sasa inafaa ndio hiyo itransmit hiyo kwa the Presidential National Tallying Center. Alafu mimi ni agent, kama mimi ni agent wa Ruto, mimi nitapatiwa kopi yangu ya form 31A. Nikienda Constituency Tallying Center, tutasajili results zote za presidential candidate wangu. Kwa constituency nitapatiwa form 34B. Kwa county nitapatiwa form 34C. Lakini chenye Chebukati ataangalia unless kuna shida ni hii electronic ambayo imetumwa kwa National Tallying Center. Sheria itaangalia hii coordinates ni za polling station ama si za polling station. Kama si za polling station, then automatically becomes a fraudulent.
Na bila shaka ni swala ambalo kweli pia tutasubiri ufafanuzi wake, maana liko mahakamani na kuna watu walikwenda mahakamani pia kuhusiana na hilo kwamba itakuwa ni manual register itumike pamoja na KIEMS kit au vipi. Kwa hiyo sisi tuko tunapata tu ufafanuzi ule wa juu, lakini hatuwezi kuingiliana tukahitilafiana na
Na hiyo ndio jambo la clerk 2.
maamuzi ya mahakama. Kwa tutasubiri alafu tujue itakuwaje, lakini nafikiri kuna mengi yaliyozungumziwa hapa na muda pia vile vile nasi unasonga, lakini hatuwezi kusema kwamba tumezungumza na mwenyekiti na afisa mkuu mtendaji kwa sababu ya maandalizi ya uchaguzi mkuu ujao, lakini bado kuna kampeni ambazo zinaendelea na hawa viongozi ndio wale wananadi sera zao, baadaye wanatarajia mfumo huu wa IEBC uwape uchaguzi wa huru, haki na sawa. Lakini mawimbi ya siasa yamekuwa ni yale yenye dhoruba kwa majuma kama mawili matatu.
Tena mzito.
Tuogelee katika bahari yenye dhoruba, mawimbi mazito, ama kidogo tukae ufukweni tusubiri mawimbi yatulie. Alutalala Mukhwana.
Haya mawimbi lazima itabidi yote mawimbi na dhoruba itabidi sawia tuende nazo, maana ndicho kipindi hicho cha dhoruba za siasa na mawimbi. Na dhoruba kubwa sana ambayo mimi naiona ni ule ukosefu wa heshima Katika mazungumzo baina ya wanasiasa. Na Rashid, ukikumbuka mwaka 2007 matatizo tuliyoyapata wakati raia walipigana, mengi ya matatizo yalitokana na matamshi cheche ambazo zilileta kutoelewana. Na kwa hivyo mimi ninavyoona, japo hujaniuliza hilo, ni kwamba inabidi wanasiasa wawe ni wenye kusimama katika mirengo na falsafa za vyama vyao kuliko kuwa ni wenye kuzungumzia masuala ambayo yanahusu ubinafsi wa mpinzani wao, mambo mengine ambayo ni ya siri. Kwa mfano, kama kuna mpinzani wako kuna ulemavu, najua ulemavu ni wa aina nyingi. Kuna ulemavu ambao uko bayana, ni kweli mamangu. Kuna ulemavu ambao uko bayana. Hairuhusiwi kwamba tutakuwa ni wenye kukubali ukiritimba na kuwadhalilisha wale ambao ni walemavu. Lakini Rashid, pia kuna ulemavu ambao ni wa siri. Wewe ulivyo hivi una siri zako mwilini ambazo Mola amekupa na huwezi kuwa na uwezo niliokuwa nao. Kina mama pia wako nao. Kuna wale mama wamejaliwa kupata ujauzito na kuna wale ambao hawajajaliwa kupata uzito. Leo hii Rashid, wewe uende kwenye hafla ya kisiasa uanze kumtusi kwamba yeye hana uwezo kwa mfano kupata watoto, na hilo linafanya wafuasi wake wawe ni wenye kukosea heshima, na hizo cheche ndizo zitaleta wafuasi waanze kupigana. Juzi jana mmeona kule ilifanyika Meru kule ambako Mheshimiwa Gachagua alikuwa, ukaona wakapigana mpaka Mheshimiwa Gachagua ikawa awe ni wenye kunusuriwa. Kwa hivyo mimi matamshi ya viongozi, kwa mfano jana, nafikiri ni jana ama juzi, Mheshimiwa William Ruto alivyozungumza dhidi ya Mheshimiwa Eugene Wamalwa, mimi kama wakili nasema sivyo, kwa sababu japo mtatofautiana, lazima ujue kwamba kesho Mheshimiwa Ruto akiwa rais na wafuasi wake tunamwombea awe rais, atakuwa ni rais wa wafuasi wa Eugene Wamalwa na wafuasi wake, wafuasi wa Raila wote watakuwa wako chini yake, maana atakuwa ni rais wa kitaifa. Na kiwango chake ni kikubwa kwamba kuna masuala mengine heri aachie wenzake wale watu ambao wako chini yake wao ni wenye kufanya hivyo. Naelewa kwamba wakati mwingine siasa inapata uzito na anza kurusha cheche, lakini kwa maoni yangu matamshi aliyoyatoa Mheshimiwa Ruto dhidi ya Mheshimiwa Wamalwa hayakubaliwi. Kuna kikao cha mawakili kwa mfano kutoka mkoa wa Magharibi ambao tayari wamesema, baadhi yao ambao wamesema kwamba hilo ni swala ambalo lafaa lipelekwa mahakamani. Haiwezekani kwamba nitakuja hapa niseme kwamba sasa wewe ni mwanamke ili hali kwa sura zote wewe ni mwanamume.
Lakini kuna mtu atauliza kabla tuende kwa Dennis, mtu atauliza kwamba je, nini kilimfanya akasema haya, hata kama pengine hayapendezi, kwa sababu pia naye alisema kwamba waziri ajitokeza akasema kwamba ni sura siku moja ya nipige kofi na nini na hali kadhalika.
Naam, naam.
Na akasema pia labda pengine kimtazamo wake pia huyu alinikosea heshima, japo haifai katika ulingo wa kisiasa, lakini inafika mahali siasa ni nipe nikupe.
Naam, naam.
Ukinikosea heshima na watu wangu waone mimi ni mbaya, kwamba nina hasira za kupiga watu, labda niliteleza nikaenda zaidi, lakini kwa hiyo nafikiri ni mstari mmoja mwembamba wa kwamba kila upande, kila mwanasiasa, mbali na mrengo wake wa kisiasa, mbali na chama anachoshabikia, lakini tuwe makini sana na maneno yanayotoka katika vinywa vyetu.
Naam. Naam. Asante kwa mwelekeo huo. Western Jurist Forum wamesema kwamba japo Mheshimiwa Ruto amefanya alivyofanya, ni muhimu kwamba viongozi wote nao pia wawe ni wenye kujizuia, kwa sababu ni ule msemo wa kuku mwewe na kuku, kwamba mwewe na pia kuku ako na makosa. Kwa hivyo nasikia kwamba Mheshimiwa Wamalwa alisema kwamba Mheshimiwa Ruto ni mwenye hasira, pia karibu amzabe kofi, na ndivyo sasa naye Mheshimiwa Ruto akawa foka na kusema kwamba kwetu hatupigi wanawake. Kwa hivyo kuna chanzo. Sisi maoni yetu kama wanasheria kutoka Western Jurist Forum, tunasema, na mimi ni mmoja wao, tunasema kwamba makosa hutokea pande zote. Lakini kama viongozi wachunge ndimi zao, wawe ni wenye kutunza heshima, maana sisi tulio chini wafuasi wao hufuata mfano wao, na iwapo atakuwa ni wenye kutusiana na hapa chini raia watafanyanaje? Kwa hivyo heshima lazima itunzwe pale juu.
Lakini raia ndivyo wanavyoshabikia.
Na ni kushabikia ambako hakuna mwelekeo, maana mkishabikia hivyo ninyi mdungane visu. Hawa mabwana na mabibi baada ya tarehe 9 watakuwa wako pamoja. Ninyi mdungana visu na majirani mtakuwa wapi? Wewe wadungwa kisu na hata huwezi kulipa NHIF, hauna pesa za kutibiwa. Nani alijua Kenya hii kwamba baada ya kupigana kwingi baina ya Mheshimiwa Raila Odinga na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta wangekuja leo hii Mheshimiwa Kenyatta anasema padieni huyu mzee?
Watakuja.
Kwa hivyo raia wafahamu kwamba hawa wanasiasa ni wamoja, wako katika kinyang'anyiro, ikifika jioni wanapigania simu, wanazungumza.
Keshoe watakuwa marafiki. Mimi na wewe tukisha kosana tutaketi hapa tuzungumze ya taifa. Kwa hivyo maoni yangu ni kwamba tuwe kama wanasiasa wawe ni wenye kuheshimiana. Waseme tofauti zao za kisiasa, lakini wawe ni wenye kuheshimiana. Lakini kutokana na mambo ya siri kunadhalilisha mwenzako na kunaweza toa cheche za vita katika wananchi.
Naam, Dennis, labda pengine kwa dakika moja kabla tuchukue mapumziko na pia hoja yako anayochangia, alafu tuchukue mapumziko ya taarifa turudi tuendelee na mada.
Rashid, naamini kwamba mtu ambaye hajawahi kupatia heshima pia yeye afai apate heshima kutoka kwako. Ni ile dunia ambayo tunasema nipe nikupe.
Ni msemo unaotumika kila mahali ama kwa siasa peke yake?
Kwa sababu Mheshimiwa Wamalwa ni mheshimiwa ambaye hana heshima kwa naibu wa rais, na Rashid, wewe ni binadamu. Nikikosea heshima miaka 4, siku moja utanijibu, kwa sababu mimi si mawe. Unajua, usitegemee tena binadamu awe kama Mungu, umeelewa?
Dennis, umesema nini?
Utaumia kidogo.
Hana heshima ama ana heshima?
Hana heshima
Nini kinachangia useme kauli na ukatumia
katika ile cabinet. Unaona,
Visa, toe visa kwa mfano.
nafikiria kwa muda mrefu ile cabinet ambayo na kisheria wanajislimu kwa deputy president wamemkosea heshima kwa muda mrefu, wamemkosea Eugene,
Wamemkosoa kina nani? Zungumza Eugene kwa sababu mazungumzo ni
twende kwa huyu aliyetaja.
huyu waliotusiana huyu.
ndio kwa muda mrefu sana wamemkosea Mheshimiwa Ruto heshima sana, wamemkosea heshima wote, majority of the cabinet wamemkosea heshima.
No. Kama kwa wa.
Hawajamuona kama naibu wa rais, hawajamuona kama binadamu, hawajamuona kama binadamu mwenye hisia. You know, so Rashid, kuna siku moja utajibu mtu na hujajibu kwa ubaya, umeelewa? Ni kwa sababu umedungwa shindano, imefikia mahali umevuja damu mpaka umeona usipoongea saa zingine kuna shida. Lakini nakubali kwamba
Lakini sawa, Dennis, kwa swali moja, kweli mtu amekufanyia mambo akakudhihaki, labda ni mfano tuchukulie kwa mume, lakini je, kwa kujibu kwako lazima uangalie uzito wa lile jibu na uzito wa hadhi yako,
nafikiria jibu lake, na sijui kwa nini Wamalwa alifikiria kwamba yeye ni mwanamke, sijui kwa sababu hakutajwa kwa jina. Sijui kwa nini alifikiria yeye
Haki.
Dennis,
ndiye aliitwa.
Dennis.
umesikiza mazungumzo haya ama wasema?
No, unajua kwa sababu Rashid, nikisema kwetu hatupigi ng'ombe alafu wewe ndio unajibu, basi sijui kwa nini umefikiria wewe ni ng'ombe. Unajua kwa sababu ile ni msemo tu, si muktadha.
muktadha wa mazungumzo yake.
Lakini nasema Rashidi, nasema tu kweli, kwa sababu wacha nikwambie, mwanaume ambaye hana heshima, kwa nini apewe heshima?
Kidogo hapo Dennis, na mimi nimesema hivi, nimesema
Umeelewa? Nikubali niongee muda wangu kidogo tu.
naomba tu kwa heshima.
Kidogo tu kwa heshima, kwa sababu unajua sasa unaniomba kwa heshima, nitakuregesha heshima. Lakini ukikosa heshima, sina heshima pia mimi. Umeelewa? Hiyo ndio kupambana tunasema. Lakini kama kuna mtu ambaye amekosewa heshima Kenya na amejivuta kindani, ni Mheshimiwa William Samoei.
Kabla tuende mapumzikoni,
Na nafikiria pia mimi, you know, hiyo patience, nafikiria lazima ukuwe unaomba Mungu sana ili uweze kujibridle.
Dennis, labda kwa swali moja nitakuuliza kwa sekunde tu kidogo, tuende mapumzikoni. Kwa heshima aliyokosewa, ilikuwa inastahili jawabu alilotoa? Kimtazamo wako, tuwe kama Dennis.
Jambo ambalo nimesema, sijui kwa nini tunaongea hapa kwamba jibu hilo lilikuwa la Wamalwa. Mimi nikimwangalia hivi, mimi sioni yeye ni mwanamke.
Kwa hivyo si yeye.
Naibu wa rais alisema mali si tunatoka hatupige wanawake, inafaa wanawake wa Kenya washerekee.
Seme kitu mtazamaji.
La mwisho tu kwa heshima kubwa, kwa heshima kubwa.
Mtazamaji, Alutalala, baada ya muda usiokuwa mrefu mtazamaji, tutarudi na mengi zaidi.
Haya.
Mtandao utakuja kujibu baada.
Haya, haya.
Generation inakuja ni sisi.